Hoye! Makonda hoye! Mkoa Arusha hoye!
Arusha ina mambo mengi, wakati shamra shamra zikiwa kubwa zaidi katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha kuelekea siku ya Mei Mosi, lakini bado shughuli nyingine za kiofisi zinaendelea kuchukua nafasi yake. Wananchi kutoka taasisi na idara mbalimbali, lakini wananchi wengine wa kawaida kutoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa huu wamekuwa wakimtembelea mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwa ajili ya kumsalimia, lakini pia kumweleza na kuzungumza naye masuala kadha wa kadha ambao wanaona yanastahili. Leo tunazungumza mkuu wa mkoa huu manake Paul Makonda amekutana na viongozi wa jamii ya Kimasai kwa maana ya Malaigwanan na wamezungumza masuala kadha wa kadha, lakini moja ya jambo kubwa ambalo limetokea ni wamekabidhi andiko maalum ambalo halijafafanuliwa kwa kina kitu gani hasa ambacho wamekiandika katika andiko hilo, lakini katika taarifa yao ya awali ni kwamba wameeleza wana imani kubwa na yeye na wanaamini ya kwamba yale ambayo wameandika katika eneo lile yatapatiwa ufumbuzi. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda akiwazungumza nao katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid ameeleza kwanza anazo fununu za hoja mbalimbali ambazo zinawakabili na ameeleza ya kwamba atazifuatilia ufumbuzi wa kina ikiwemo pamoja na kupitia andiko lake. Lakini kubwa ambalo ametoa ujumbe kwa Wanaarusha wote ni kwamba wanapaswa kufahamu kwamba huu ni mkoa wao. Kwa kila kinachofanyika kitafanyika kwa maslahi mapana ya Wanaarusha na Watanzania kwa ujumla wake.
Tumekuja hapa, jina naitwa Isaac Oleksongo, kiongozi mkuu jamii ya Wamasai Tanzania, lakini mwenyeji wa wilaya Monduli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimekuja hapa basi kuwakilisha viongozi wa mila na desturi wilaya Monduli.
Ndio.
Tuko kama zaidi ya 80.
Ndio.
Wachache wamekuja kama 20.
Ndio.
Walikuwa na ujumbe kuleta kwako juu hili jambo la mapori tengefu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wanataka kupata mafunzo kutoka kwako ili watosheke wasitosheke, wanaamini tutamaliza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwamba ni lini tutakaa pale Snake au pale wapi, uje ukute wakiwa 80 au 100.
Sawa kabisa. Ndio. Ndio, ndio.
Uisikilize, inji itoe matata, mkoa itoe matata, tubaki na maendeleo ya Samia tu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ombi lao ni kukuleta ujumbe, iko kwa maandishi, utaipitia, utatupangia tarehe kulingana na hali halisi ya leo.
Sawa kabisa. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Tumeona haitoshi, tukueleze upate namna ya kupitia, lakini uje utakuta mkuu wetu wa wilaya, tutakaa wote, tutabadilishana mawazo.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Nafikiri tutakuwa mzuri. Ujumbe imefika. Hii ndio ujumbe wetu, utaipitia, utatupangia, lakini tunahitaji utufanyie uwepesi ili haya mataharuki inayozunguka yaishe.
Sawa kabisa. Yaishe. Sawa kabisa.
Hii ni serikali ya kasi.
Niwahakikishieni nitakuwa nanyi kwa maelekezo yenu na kwa miongozo wa Daktari Samia kuhakikisha kwamba amani inafanya nini?
Ndio. Amen. Inaendelea kuwepo
Inaendelea kuwepo. Jambo la pili ambalo mlijue, Arusha hii inajengwa na sisi wenyewe.
wenyewe
Sisi ndio watu wa kulinda, kudumisha na kuendeleza mshikamano, amani na utulivu kwenye mkoa wetu.
kabisa kabisa.
Maendeleo tunayotaka sisi tukiwa chachu tutayasukuma kwenda kwa viongozi wetu wakuu, nao wataweka baraka zao na tutapata matokeo mazuri tunayotafuta.
Sawa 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 sawa.
Heshima aliyonipa kiongozi wetu wakati nikiwa mwenezi ni heshima kubwa sana, na alinipa akiwawakilisheni nyinyi, na sikujua kama kuna siku nitakuja kwenye, kwa hiyo nimekuja kwenye mikono yako mzee, nilee.
Nashukuru sana, barikiwa sana. Sisi nashukuru, hujajua kweli, na ni karibu kabisa na Malaigwanani. Hii ni mkoa wa Malaigwanani, watakulea, hakuna migogoro, maendeleo tu.
Ehe, sawa kabisa, sawa kabisa, sawa kabisa.
Hiyo ndio taratibu yetu.
Kwa sisi twendeni tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, na nafahamu kuna watu wanaweza kuwa wanatoa taarifa za hapa na pale.
Ndio sisi, ndio ndio,
Taarifa sahihi itatoka kwenye ofisi yenu ya mkoa, itatoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, na tutakuwa tunafanana.
sawa sawa sawa,
Kwa mbunge ataielewa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri, wote sisi tunamtumikia Mungu kupitia nafasi alizotupa Daktari nani?
taelewa taelewa taelewa, takuwa Samia
Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo msio na shaka, nimeshapewa taarifa kuna vimaneno vinazunguka, wala msiwe na hofu.
yoyote imesimika, imesimika yoyote.
Wala isiwepo hofu, asiwepo mtu, tutakuja tutakaa.
Sawa sawa
Na mimi utaratibu wangu tunajadiliana mpaka tunafika kwenye mwafaka.
sawa sawa
Tuonyeshe faida, tuonyeshe na hasara, tuamue kwa pamoja kwa faida ya si tu kwetu, kwa ajili ya vizazi vinavyofanya nini.
sawa sawa, tuonje naye kuja
Nyi wazee mmeilinda hii nchi, ndio maana sisi sasa hivi tunatembea kwa amani.
kabisa,
Nilikuwa nawaambia siku moja hapa, hii miti mingi iliyoko hapa Arusha na maeneo mengine imepandwa na wazee wetu nyinyi.
ndio ndio, na wazee ambaye sasa hivi
Sasa tunakula matunda yao.
kabisa
Maana vijana wa taifa hili, vijana wa mkoa wa Arusha, tunakula matunda ya nyinyi wazee mliofanya kazi kwa bidii usiku na mchana, mliopigania uhuru wa taifa hili, Mliokilinda Chama cha Mapinduzi kuanzia kwenye TANU, kuanzia kwenye SP.
tulio wetu. Sawa sawa sawa, Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sisi vijana lazima tuwatumikie nyinyi wazee wetu.
Sawa sawa.
Nikawapa mfano. Kwa hiyo na sisi tuna jukumu la kupanda miti ili watoto wetu na wajukuu wetu pia nao waje wanufaike.
Kabisa. Nao wanufaike na nguvu zenu.
Kwa hiyo miti ndio hii ya kutenda mema kwa ajili yenu.
Sawa sawa sawa.
Muende mkiwa na amani na karibuni kwenye Mei Mosi tarehe 1.
Tupo. Tutafurika.
Tuje tumuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan.
Samia.
Tuje tuwaonyeshe vijana wetu, kaka zetu, wengine dada zetu, wengine baba zetu walioko kwenye utumishi wa umma ya kwamba tunawapa nguvu na heshima.
Tutafurika. Sawa sawa.
Fikiria leo polisi wakiondoka kwenye vituo vyao wakaenda nyumbani,
Nchi itakuwa haina amani.
itakuwaje? Fikiria madaktari wakasema na sisi tunaenda nyumbani, nani atakayetibiwa?
Haina amani, watakufa. Watakufa watu.
Kitendo cha Mei Mosi hii ikiwa ni kitendo cha kutuunganisha na kuonyesha ya kwamba nyinyi mnaofanya kazi huko ya umma, ya makampuni binafsi, sisi wa Tanzania na wananchi wa Arusha tunawaunga mkono ili waendelee kuwa na moyo wa kutupa huduma bora zaidi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mkono. Zote. Sawa sawa.
Samia oye! Samia oye!